Inajazwa cross ndani ya box, Paul Peter Kasunda wanatangulizwa Pan African, ni Paul Peter Kasunda. Dakika 7 tu kupatikana ile. Tet Teonas Evans aliijaza cross ile na akaipokea Paul Peter Kasunda. Mpira wa kwanza kuutuliza ukaya pendavyo, na mpira wa pili ilikuwa ni kuelekeza wavuni, pakawa hakuna cha kufanya mbele ya Khalid Ramadhan Katundu, mlinzi wa Israel Bajana ameiweka kwenye njia, yuko pale Paul Peter na taka kutoa pasi, inajazwa cross nyingine tena, yuko pale Mfaume, lakini anadhibitiwa bado. Nafasi nyingine kwa Mfaume, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Inaweza haijachukua muda mrefu, alikuwa anatafuta nafasi ya kupachika bao la pili, golikipa akapambana, lakini mpira akaunawa Khalid Ramadhan Katundu. Na siku mbaya kazini leo, golikipa alikwisha kubali kutoka kwa Karimu Bakiri Mfaume. Mwamuzi Isihaka anasema ilete sasa. Paul Peter Kasunda yuko pale, ametafuta namna ya kipekee kabisa. Paul Peter Kasunda amekataliwa. Nimesema pengine ni nafasi ya Godfrey Noah William kujitambulisha, na amefanya hivyo kwamba nipo hapa. Aliicheza hii golikipa katika namna ambavyo alisambaa, mpira ulikwenda kutua katika mkono wake na akafanikiwa kumzuka, lakini wanaopoteza mpira ule. Watafanya nini hapa JKT Tanzania? Inaingizwa ndani ya box, Kaparata na Iluka. Paul Peter Kasunda alimkosa kwenye penalty na mpata kwenye open play katika mashindano yote ligi kuu pamoja na shirikisho, baada ya matano yale ya ligi kuu, na anafunga mawili leo katika mchezo wa CRDB Confederation Cup. Mwambia safari hii kama utaweza ichukue, lakini kama uiwezi tuache tushangilie. Ndemla yuko pale Katanga, ametumwa pasi ndefu ile, yuko pale Karim Bakiri Mfaume. Mfaume ametafuta sana bao Karim Bakiri Mfaume na amefanikiwa kulipata. Mabadiliko ya kikosi ambayo ameyafanya yanawafanya wawe taban Pan African. Katanga alianzisha ile, alichungulia kainua. Nilisema mipira kuinua itamkuta Kasunda, lakini katika mazingira haya hakuwa Kasunda safari hii, akawa ni Karim Bakiri Mfaume na amefunga bao la tatu. Wanatakiwa kujiuliza Pan African nini cha kufanya waweze kufanya kile ambacho wanastahili. Kwa Ndemla ameinua ile kumtafuta Mohamed Bakari Mohamed, wanabaki chini, lakini kwa fair challenge Karimu Bakiri jaza cross ile, anaweka bao moja kali sana, hat-trick. Hat-trick ya kwanza katika hatua hii inashuhudiwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Anaruhusu kamba nne Godfrey Noah William, kama anajifurahisha tu katika fukwe za Mbweni hapa kando ya bahari ya Hindi ndani ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wow. Wow. Nice strike. Bakiri Mfaume alijaza cross ile akaishoot kwa viwango vile vya ligi kuu. Paul Peter Kasunda hakusubiri na hakumpa nafasi ya kupiga hesabu zake Godfrey Noah William. Off target. Haya, Zanda anaingiza cross, Zanda nafasi ile kuandika bao la nne. Ameweka hat-trick, ameongeza na chuma nyingine ya tano. Moja kati ya maforward hatari sana Tanzania, ni kama anaihakikishia JKT Tanzania kusonga mbele, lakini muda upo, pengine Pan African wanaweza wakasawazisha na kupata ushindi. Yote yanawezekana kwenye football. Licha ya kuwa hapa unaweza ukakutana na Hassan Bacho akakwambia hapana, hata akipewa siku mbili hawarudishi hayo. Zanda amewekewa kwenye njia tena, Saidi Abdallah Zanda amekata kibao ile kumtafuta Karimu Bakiri Mfaume, amebaki nao bado. Mfaume ana seti ile, anaweka ile Songo.
Edward Joseph Songo anaiandikia bao la sita JKT Tanzania, na alivyo na mzuka anawaambia wenzake twende tukashangilie. Chuma sita zimefungwa hapa, bao la sita linafungwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kama wanasonga mbele JKT Tanzania, basi wanasonga kwa kishindo, hakuna namna unaweza ukaeleza. Ni ubora Karim Bakiri Mfaume akahakikisha kwamba mpira unabaki juu ya uwanja na anatoa pasi nzuri. Zipo kati ya tatu ambazo zimeongezwa. Nani ataibuka kidedea? Haya, nafasi nyingine kuandika bao la saba. Yes, Edward Joseph Songo anaweka chuma mbili naye anafunga mabao mawili. Kinatoka kitu kinaingia kitu. Najim Benjamin Magulu aliseti cross ile. Edward Joseph Songo anakwenda kuweka wiki. Mabao saba wanakubali Pan African, na kwa haraka sana anaopeleka mpira kati JKT Tanzania.